Tumetulia kweli mpaka kwenye mida ya saa 2 asubuhi tukajikuta tuko zetu huko Mombasa. Kufika Mombasa, jamaa akaja pale wakashusha mizigo yao, wakashusha mizigo, wakashusha mizigo, afu akaichukua ile mashua ile akaitoa kidogo kwenye umbali kidogo kama kilomita 2 hivi ndani ya bahari. Tukawa tumetoka mpaka maeneo yale, aka ametufungulia. Yaani ina maana kwenye box sisi tulikuwa tumekaa kama masaa 5 hivi ndani ya lile pale box. Tukawa tumetoka, akanatuelezea sasa, hapa ndugu zangu, si unajua, anamwambia sasa yule Alfred, utaratibu wewe unaujua, huyu vipi kuogelea anajua? Akaniuliza kuogelea unajua? Nikamwambia mimi kuogelea sijui. Akaniambia basi leo ndo utajifunza kuogelea.
Siku hiyo hiyo
Inabidi sasa mshuke hapa, nyinyi mshuke mfanyeje? Muitafute nchi kavu kama kilomita 2 hivi umbali wa nani wa maji, tupo ndani ya maji. Kaambia sasa mimi ndugu yangu hapa sina kufa hapa. Akaniambia usiwaze, nishike bega. Mimi nikamshika bega, afu yule mwamba akatoa kidumu cha lita 5 akanipa kile pale kidumu. Akaniambia umeona sasa hatima ya maisha yako ipo kwenye hicho kidumu. Kishikilie hicho kidumu hicho. Ukikiachia ujue umekwenda na maji. Kweli mimi nikawa mkono mmoja nimeshikilia kile kidumu, mkono mmoja nimemshikilia bega yule mwamba, tukaingia ndani ya maji. Tunaenda, mwamba anachapa maji, anachapa maji huku ananiambia kidumu usikiachie. Kweli mimi nikishikilia kile kidumu na kimara nakisogeza na kiweka kifuani na kwa kama nakilalia. Tumetoka toka mpaka nchi kavu. Basi kufika nchi kavu tukawa tumetoka, tumetafuta kwanza sehemu, tukawa tunakula. Tumekula chakula, yule mwamba ni maeneo mengine anajua na watu wa kule kidogo, sehemu mtu mchangamfu, akawa anachangamkia watu wadau wa Tanzania, anapiga piga nao story. Kufika kule sasa ndo akanipa sasa mchongo, akaniambiaje, ndugu yangu, nimekuleta huku, sisi safari yetu haishii hapa. Haiwezi kuishia hapa kwa sababu hapa hatuwezi kupata chochote. Hatuwezi kupata chochote. Itabidi hapa kwanza wewe ujifunze kuogelea, cha kwanza nikufundishe kuogelea. Nikamwambia sawa, hamna neno. Mimi nikanajua labda shughuli sasa zitakuwa za uvuvi au vipi.
Kwamba mnaishia Mombasa tu
Ila akanambia safari haishii hapa, jifunze kuogelea. Akawa ananifundisha kuogelea, nikanajifunza kuogelea, naogelea, naogelea kama miezi 3 hivi tukaimaliza pale Mombasa. Tunaogelea, tunashinda shinda pale na posho yetu ipo, tunakula, tuna nini, tunakitoka hapo tunaenda kujichimbia tena bichi, tunaenda kuna vibanda tu walikuwa wamejenga na viroba, vibanda tu vya miti yani vidogodogo, na mabaharia wengi wakawa wanalala kule. Na sisi ndio tukawa tunalala kule kule. Kweli tukawa tunalala pale, tunalala, maisha yanaendelea mpaka ni ndani ya miezi 3 ile mimi nikawa kidogo nimeimprove kwenye kuogelea. Basi sasa akaanza kunipa mfumo sasa, ananiambia mwanangu, safari iliyokuwepo hapa mimi tupo mke wangu nimemdanganya. Siku zote nilikuwa namuelekezaga, nilikuwa nasafiri naenda narudi, ila safari hii hakuna kufanyeje kurudi nyuma. Sisi inabidi tupambanie umaskini tuukatae. Nikamwambia kweli ndugu yangu, mimi tupo umaskini siupendi, umaskini dhalili. Ukiwa maskini unadhalilika na hakuna anayekuthamini, hakuna atakayejua thamani ya utu wako kama huna kitu. Akanambia basi usijali, kuogelea si unajua, twende bandarini. Tukawa tunaenda sasa, tunatembea maeneo ya bandarini Mombasa kule.
huku mkiwa mnaogelea.
Hasa hapo kuogelea najua, ila tukawa tunatembea sasa nchi kavu, tunatembelea tembelea maeneo yale. Tunatembea tembea, tunatembea. Mimi sijui sasa pale yeye anachokiaim yeye nini. Kumbe mwenzangu anasoma rada za meli, kwamba meli fulani inaingia muda gani na muda gani inaondoka mpaka kufika sehemu fulani inafika muda gani. Yeye akawa sasa ananikokota. Akishapata details zote zile ndo ananikalisha mimi chini, ananielekeza. Bwana, hapa inatakiwa kuna meli, si inabidi tuivizie tu, tudandie meli, si tubinjuke, tuondoke nayo. Twende wapi? Ananiambia inabidi sisi tuingie Australia. Mimi nikafikiria Australia kwenyewe nilikuwa napaona kwenye kideo, kwenye TV, sipajui tutafika huko tutafikia kwa nani, au ndo atakuwa yale yale ya kukamatwa, na kama tutakamatwa kipi kitatukuta? Si ndo watu wanaenda kuchunwa ngozi huku. Da, nikafikiria, nikamwambia hivi, kwa nini tusirudi mwanangu, mbona mimi nilishalizika na ile hali ya kwenda kuosha vyombo kule. Akanambia mwanangu, wewe mtoto wa kiume, umeona jiji lile pale, kwanza wewe kupata mtu kama mimi unatakiwa ushukuru Mungu. Ukisema unarudi, utarudi vipi kwanza wewe? Na huku unajua jinsi ulivyokuja, umekuja kwa njia ya magendo, utarudi vipi? Nikamwambia si yupo yule pale ndugu yako yule atatusaidia. Akanambia sasa umesikia, ukitaka kurudi nyumbani rudi, ila kwangu mimi usifike. Na kama utafika nyumbani kwangu mimi hapa, kama mimi nikigaili safari nikirudi huko, mimi nitakuja huko nitakufukuza au nitakuitia mwizi. Na kama ukisema urudi huko, usije ukanitafuta mimi kivyovyote, yani maisha yako wewe ndo yani utajua mwenyewe utaanza Utaanza vipi?
Alikuona kwamba wewe hasa uziwezi, harakati umezishinda.
Yani kaona mimi sina harakati sana, nishazishindwa na akata tamaa njiani. Na yeye tupu kumbe alikuwa anatafuta mtu kama mimi ambaye maisha magumu, nimpe support ili tufanyeje, tuzamie. Kweli bwana, da mimi nikafikiria yale maneno yale pale mtu, nikanafikiria huku leo inaniambia da nimfuate yule mwamba yule wa mashua niondoke zangu nyumbani. Ila nyumbani kwenyewe nikienda nitaenda wapi zaidi ya kurudi tena Morogoro? Kaona sio kweli, bora nikaze roho niende mwisho nione mwisho wake nini. Basi tukawa tumekaa, tukawa tunakaa, sasa mambo mengine akawa niambie sasa tayari ile hali ya uaminifu na ishaanza kupungua, naona kama mimi namchola. Mwisho wa siku mimi nikamkalisha chini nikamwambia, bwana Fred, sikiliza ndugu yangu, mimi katika maisha yangu yote sikuwahi kupata mtu ambaye anakaa na mimi kama hivyo unavyokaa na mimi. Sikuwahi kupata mtu ambaye ananiamini kama wewe unavyoniamini. Mimi sitaki nikuvunjie uaminifu wako ulioniamini. Mimi naomba tuondoke wote mpaka tujue mwisho wake itakuwaje. Akaniambia sasa akili si ndio hiyo, siku zote ulikuwa unawaza nini? Ungezaliwa mwanamke sasa hivi unampikia mumeo huko. Ananiambia hivi, da nikafikiria nikaona ila kweli.
Anakupa maneno ya kukujaza ujasiri
Yani ananipa maneno yeye ananijaza. Sasa kuogelea ushajua utakachofeli wewe nini? Da nikamwambia fresh, hamna utakachofeli. Basi tukawa tumekaa zetu pale huku tunatumia tumia bankari. Akaniambia ukimaliza hela ujue mchezo umeishia hapa. Sasa hivi tunachotakiwa kufanya tununue mazaga, kwa maana chakula, ni tuchukue chakula ambacho kitatuwezesha sisi kusurvive mpaka tutakapofika wapi? Australia. Mimi nikamuuliza, kwa hiyo Australia ina maana tunapanda tena mashua au inakuwaje? Akaniambia ukipanda mashua ujue ufike Australia, mashua hiyo utaishia wapi? Mafia. Au utaenda tena utarudi tena wapi? Bagamoyo. Hatuendi na mashua, tunapanda kitu kile pale. Ndo ananionyesha meli sasa. Bonge la meli yani mitupu ndo naliangalia la mizigo.
kubwa la mizigo
Na mimi naangalia ile pale meli, yani ndo mara yangu ya kwanza tangia nafika kule ndo naziona ya meli kule. Na zaidi na zaidi labda posta ni kwa ndo naziona kwa mbali zinazopita nini, ila kuisogelea hivi karibu ndo mara ya kwanza kule sasa. Naona meli kubwa. Kaambia sasa kule sisi tunapandaje? Nauli shilingi ngapi? Ananiambia cha ushamba. Kule hatupande na nauli. Kule tutaenda na tutapanda tu, usiwaze. Muda ukifika mimi nitakwambia. Kweli baada ya hiyo sasa tunaukaribia mwezi wa 4, tuna miezi mitatu tupo kule. Tumekaa kaa siku hiyo akaniambia twende sasa hiyo usiku. Tukaingia bandarini kule, tukaanza kutembea ndani ya meli, tumeingia kwenye lile meli, mimi naogopa, ananiambia tulia, fanya kama yani kama hamna kinachoendelea chochote, wewe twende tu. Hatuna mtu tunayemzuru wala hatumzuru mtu, kabla tuwezi kukamatwa. Akaniambia hatuwezi kukamatwa huko. Kweli tukaingia, tukawa tunatembea mule bandarini, tukaingia kwenye meli moja, kama tunafanya ukaguzi tu, tunatembea, tunatembea, tumepanda juu, tumeangalia, tumeangalia, tumeshuka. Kumbe mwenzangu kuna kitu alikuwa anakilenga yeye, anatafuta doksi ambalo sisi tutaenda kujichimbia. Kweli ile pale meli nakumbuka ilikuwa imeandikwa M, imeandikwa MUR, ilikuwa maritime nini sijui ile, ilikuwa meli fulani ya kusafirisha mizigo inatoka Australia inaingia Mombasa, Mombasa inaenda Australia. Basi tukawa tumeingia kwenye lile meli, tumezunguka zunguka. Siku ya pili yake ya tatu, mwamba akaniambia, nisikilize ndugu yangu, hapo umebaki na shilingi ngapi? Mimi nikawa nimeangalia katika banka yangu, nikamwambia mimi hela ninayo kama ya kunisogeza siku 5 6. Akaniambia basi hapo la msingi kwanza tunatakiwa tupate maovaroli.
ya kuvaa yale kama nguo.
Overall. Akaniambia ona tunatakiwa tupate maoverall. Nikamwambia sasa maoverall yale tunayapataje? Akaniambia usijali tutanunua. Ikabidi kweli tununue yale pale, tukanunua. Mimi nilikuwa nimenunua la dark blue ambalo lilikuwa lina mistari humu kama reflector fulani hivi, mistari ya kijani. Na akachukua kama lile. Akaniambia hapa inabidi tupate safety boot, tunazipataje safety boot zile? Sisi ikabidi tufanyeje? Tukatafute sasa wanapouza. Kila tunapoenda kugusa, maana kule hela ya Kenya na hela ya Tanzania ilikuwa ni vitu tofauti kidogo. Hela ya Kenya na thamani, sababu hela ya Kenya ilikuwa kama 50 ya Kenya sawa sawa na shilingi 2000 ya Kitanzania. Sasa pale si ikabidi tu change ile tuchukue kama shilingi 3000 ya nani, shilingi 3000 ya Kenya ambao sawa sawa na elfu ilikuwa ni kama ni 60,000 hivi, 66,000, sababu buku sawa sawa ni 1000 sawa sawa na shilingi 22,000. Kwa hiyo tukawa tumechange pale shilingi 3000 ambao sawa sawa na shilingi 66,000 ya Kitanzania. Tukawa sasa tunatafuta ma safety boot. Kila tunapogusa tunaambiwa safety boot bwana inauzwa shilingi 5000 ya Kenya.
Ya Kenya.
Safety boot inauzwa 5000. Yule mwamba akaniambia kitu kama hiki hakiwezi kutokea, si tusinunue. Haya, inabidi tuzungukie bandarini mule mule.
Tukatafute kwa masimeni ambao wapo kwenye nani, kwenye meli masaila wale. Kaambia basi sawa, twenzetu. Tukaenda sasa siku ya usiku tumeenda tukatika kuingia na huku chaka la huku tumeingia yule mwamba akapata safety boot size yake, ikapatikana safety boot nyingine ambazo sio size yangu, ina maana mimi hazinitoshi, ndogo yani ndogo, ina maana hazinitoshi.
Kubwa.
Ikabidi yeye achukue vile vile. Akanambia sikiliza, wewe utavaa hivi hivi. Nikamwambia sawa, nitavaaje? Akanambia utavaa tu. Basi akanielekeza pale, akanambia baada ya siku 3 mbele meli ndo itatoka hapa, itatoa nanga, itakuwa inaondoka. Kwa hiyo sisi inabidi meli tuidandie. Nikamwambia sasa meli tunadandiaje ndugu yangu? Mimi sina nachokielewa, tunaidandia tunaifanyeje yani? Tunaogelea tunaidandia au vipi? Akaniambia tulia, mifumo yote nakupa mimi. Akatoka pale akanichukua, tukaenda kuna sehemu moja napo kulikuwa kuna mabaharia wengine wanalalalala ambao wale nao walikuwa na plani kumbe za kuzamia, na wao walikuwa kama wanne hivi. Wanne walikuwa. Akanichukua tukaenda kwa wale pale, akanitambulisha vile vile, bwana huyu hapa anaye simeni mwenzetu, inabidi tuondoke naye, ila huyu sasa ni mgeni wa mambo haya, tunafanyaje? Akaambia basi muelekeze utaratibu wote. Si anaweza kuna nini kudive, si anaweza? Nikaambia mimi naweza kudive. Akaniambia basi hamna shida, muda wa kuondoka hatukwambii, ila utakapoamshwa muda wowote wewe tunaondoka. Kweli tukawa tumelala usiku mmoja ile na mazaga tulikuwa tushanunua mabiskuti biskuti, yani tunachukua vyakula vile ambavyo huwezi kutaka kwenda chooni, mabiskuti, mikate, ni hivyo mabiskuti, mikate na maji tu. Nikauliza sasa mpaka kutoka hapa mpaka Australia tutatumia siku ngapi? Akanambia wewe usijali, mbona kule tunaenda ndani ya wiki 3 tutakuwa tushafika. Wiki 3, ngafikiria wiki 3 sasa na siku 21. Sema siku 21 na maana tunakula sisi mikate tu na biskuti na maji. Akaniambia utaweza, wewe si mtoto wa kiume utaweza tu. Nikaona sio swala, tutaenda, tutajitahidi. Tumekaa usiku mmoja ameniamsha. Kuniamsha akaniambia vaulu lako lipo wapi? Nikamwambia lipo. Buti lipo wapi? Lipo. Akaniambia chukua hii. Nikapewa kiroba fulani, mfuko fulani wa plastiki ambao juu wa kubana hivi. Nikachukua ule pale mfuko nikaweka, naangalia wenzangu naona mifuko ile ile wameweka. Akaniambia haya, nguo zako hizo hizo tunaondoka. Nikamwambia tunaondoka, tunaondokaje? Twende. Sasa mimi nikawa nataka niongoze twende tukapitie bandarini. Akaniambia sio huko, twende huku. Tukawa tunayafuata maji sasa. Tunayafuata maji, tunayafuata maji kwenye maji, tumeingia kwenye maji mpaka kina cha kifua.
Yaani mnaingia kwenye maji.
Ikabidi tena tuanze kudive, tunapiga mbizi, tunapiga mbizi, tunapiga mbizi, tunaifuata ile meli, tunaizunguluka meli sasa ile usiku kwa usiku. Mida kwenye saa 7 hivi usiku. Tunaizunguka ile meli, tumeizunguka tukafika sehemu moja kuna kamba.
Kwa mkawa mnaisogelea ile meli sasa huku mkiwa mnaogelea.
Tukawa tunaogelea, tunaisogelea ile pale meli, lakini tunaizunguka tu, hatuendi kwenye ule mlango wa kupitia au kule bandarini juu. Tukaisogelea ile pale huku tunaogelea, tunaogelea huku muda huo mizigo yetu, nguo zetu na pamoja na vile pale vyakula ambavyo nilikuwa nimekwambia vipo kwenye zile pale lailoni zile ambazo tumezifunga. Unaogelea huku mzigo wako upo juu, unaenda nao, unaenda nao, tukazunguluka. Hapo mimi sijui hili wala lile kama tutapitia njia ipi. Tunafika sehemu ndo tunaona kamba ile, kamba ya nanga ile. Mwamba ndo ananiambia hapa ndo tunapita tunaingia ndani. Kweli akaanza wa kwanza ambaye yule pale tulimkuta kule alikuwa mwenyeji wetu pale maeneo ya bichi. Akaanza yule pale mwamba akapanda, yule alikuwa raia wa Kiethiopia yule. Akapanda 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 mpaka juu. Alipopanda juu akatuonyesha ishara tupande. Kweli ikabidi wa pili pale jamaa kanitanguliza mimi nikapanda. Nikapanda mpaka juu, akapanda na yeye.
Mnajivuta hivi.
Unapanda kamba ile si kubwa, ni mfano kama mti ile kamba kubwa sana nene.
Nene.
Kwa hiyo tukawa tunapanda kupitia ile pale kamba mpaka tukafika juu. Kufika juu na wale wengine wawili waliobaki pale wakawa wamepanda. Jumla ina maana tukawa tuko watu wanne ambao tuliopanda kwenye ile pale meli. Tulivyopanda pale tukaingia ndani. Kuingia ndani sasa ina maana kontawa ile pale safari alikuwa ni nani? Yule pale Muethiopia yule. Ndo alikuwa ni anatuelekeza mifumo mizima mule ndani ya meli kwamba sehemu pa kwenda kukaa, kustay mpaka sisi tutakapofika na sehemu ambayo tutaenda tutaibuka. Kweli tukazama kuzama, tukaingia sehemu moja engine room, maana kwenye meli kuna chumba cha engine, kile chumba kikubwa tu ambapo mule pia wakaguzi waga wanaingia mule anakagua nini, lakini tukaingia kule kwenye ile pale engine room.
Tulivyoingia mule ndani kwenye ile meli, jamaa yule akanatuonyesha sasa chemba zile za kwenda kujipigilia. Ikabidi sisi tutafute chemba moja ambayo hatuwezi kuonekana ni hiyo chemba, kiasi kwamba mnaweza mkatoka pale mpaka mnafika, hakuna mtu yoyote ambaye ataingia kwenye ile pale chemba kuja kuangalia. Kwa jamaa akatuambia hapa kama vipi inabidi tuingie kwenye injini, kwenye injini kule kuna sehemu moja ambayo wanahifadhia oili, engine oil ya meli. Kuna vyumba, kuna partition kama tatu hivi. Kwa hiyo ikabidi tuangalie pale oili ipi inayotumika, sababu ukikaa kwenye chumba kile cha oili ambayo inatumika huwezi kusurvive. Yaani hata siku huwezi kuchukua masaa 24, lazima utakufa. Joto linakuwa kali, afu ile oili inakuwa ya moto, inakuwa sipo katika mzunguko. Kwa hiyo tukaangalia chumba cha kwanza kile tukakuta ndio injini na unguruma, tukaibidi tuangalie chumba cha pili, tukaingia kwenye kile chumba cha pili ambapo kina oili, yani tukazama si ndani ya oili.
Na ni kipana kabisa kama mfano wa chumba.
Chumba kikubwa tu, yani chumba ni kikubwa kama chumba cha kawaida cha mtu anapanga labda. Ni chumba kikubwa, si unajua meli ile kubwa. Kwa tulivyoingia kwenye kile pale chumba, tukawa tumekaa zetu mule, tuko ndani ya oili yani. Na mizigo yetu tumeiweka mule mule. Ina maana ile lailoni, nguo nini zile haziloi, vyakula haviloi. Ikifika labda muda kidogo nasikia njaa, unapachua, una
Ujazo wa hiyo oili ambao mlikuwa mmekaa humo unaweza kuwa unafika kiasi gani ukiwa umekaa umesimama?
da ile pale ile, yani kwa haraka haraka kwa makadirio inaweza ikafika kama kwenye lita 2000 hivi. Kama ni ujazo wa tenki. Kwa hiyo yani sisi tulivyokuwa tumeingia mule hatukuzama yani mwili mzima, tukawa tumezama kiasi kwamba inafikia usawa wa chembe. Kwa hiyo sisi tupo juu kwa juu yani. Tunakuwa tumesimama, ukisikia kuchoka unatafuta sehemu, kuna pembe, kwenye pembe zile kuna kama nani fito fulani hivi zimepita kwenye chumba, unaenda unakaa, lakini ukikaa ndani ya oili shingo juu, ili ile oili isiingie mdomoni. Kweli tukawa tumekaa, tumefanikiwa, tumekaa siku ya kwanza ile ambayo ilikuwa ni usiku mida ya saa 7 mpaka alfajiri tukasikia oni ya kwanza. Meli kabla ya kutoa nanga ile inapigwa oni kwanza, ikapigwa oni ya kwanza. Yule mwamba Mwethiopia akanatuambia sasa safari imeiva hapa. Kweli ikapigwa oni ya pili, oni ya tatu, baada ya nusu saa meli ikatoa nanga, tukaanza kuondoka. Tupo katikati ya safari sasa. Tunaondoka siku ya kwanza imemalizika, sisi tupo mule mule. Mimi nikanauliza sasa ina maana inakuwaje huku tunaweza tukatoka kweli tukaenda kutembea? Jamaa yule akaniambia yani hapa hatuwezi kutoka hapa, ina maana tukae humu amna labda ndani ya siku 10 au 15, ina maana meli itakuwa ipo katikati ya safari, itakuwa ishavuka hata Zanzibar huku wapi, itakuwa ishavuka, tuko mbele huku. Kweli tukakaa ndani ya siku 8. Kuna mwanetu mmoja ambaye alikuwa naye yupo mule kwenye msafara, msosi ukawa yeye umemuishia. Sisi ndo tukawa tumebaki, mimi nikawa nimebaki na mikate miwili na chupa ya maji nusu lita ndo ikawa nimebaki nayo. Tukawa tunaenda tunaenda, yule mwamba sasa yeye katika kuforce kabidi tusaidiane sasa, tunapeana chakula nini, mwisho wa siku msosi ukawa umekata ndani ya siku ya 9 msosi umekata. Kwa hiyo msosi unapokata pale inabidi atoke mzoefu aanze kutafuta chemba ambazo zina nini, zina madastibini zile mavyakula vyakula ambavyo wamekula wazungu nini wametupa, inabidi aende tu asalalize afu arudi navyo. Kweli akafanikiwa siku ya kwanza, kaenda katafuta chemba zile nini, kachukua misosi karudi. Alivyorudi tukakaa tukawa tumetumia tumia yale mabaki ya vyakula pia, ikawa kama siku ya 12 sasa tunaitafuta hapo. Tunatafuta siku ya 12 msosi nao ikawa zile mbanga sasa kwenda kwenye madastibini zile zikawa zinakuwa zinafeli, kwa sababu watu sasa ile mchanganyiko, safari inakaribia kufika, afu watu wanazidi kuzagaa ndani ya meli ile. Kwa hiyo ikabidi sisi tukae sasa siku ya 12, siku ya 13 ile yote tukashinda na njaa. Siku ya 14 ina maana wiki ya pili tukawa tuko na njaa. Yule mwamba ambaye msosi uliwahi kumuishia sasa yakawa anazidi kuzidiwa, yani njaa inazidi kumuuma, akashindwa uvumilivu, akasema bwana, itabidi mimi nitoke mwenyewe tu niende. Ikabidi atoke yule mwamba. Yule mwamba alivyotoka, tumekaa ni kama masaa 4 hivi, tunaona mwenzetu arudi. Tunamsikilizia mwenzetu arudi. Ikabidi sisi tumwambie yule pale Mwethiopia, bwana kama vipi mfuatilie uone huko imekuwaje. Ikabidi yule pale Mwethiopia kweli atoke, tukabaki mimi na yule pale mwamba Alfred. Kumfuatilia, kaenda kazunguka kazunguka, mwisho wa siku hakupata majibu yoyote. Ikabidi arudi. Kurudi tunamuuliza vipi, anatuambia bwana hakuna majibu yoyote na huyu mtu sijamuona. Basi tumekaa siku ya 15, si ikabidi sasa tuibuke kwamba tunaona kabisa hapa sehemu tulipofikia ni mbali na nyumbani mbali na tunapoenda bado safari kidogo, inabidi Tuibuke.
Kuibuka hiyo ni kwamba ni ukiwa mzamiaji umezamia hivyo, ni kwamba lazima itafika mahali sasa ujitokeze, watu wajue kama kuna mtu.
Kwa sababu ukisema upigilie bado yani unaweza ukafa hata kwa njaa. Unaweza ukafa kwa njaa au ukapata maradhi. Na in short yani huwezi kukaa kwenye ile oili tu umekaa tu, kuna muda ile unatoka, mtu akiangalia uko salama, mnatoka, mnazugazuga, mnazugazuga, mnarudi tena ndani. Muda huo hapo kuna manguo ambayo sisi tushatoa yale. Unapotoka tu kwenye ile pale oili kuna manguo na unajisafisha safisha, unapunguza punguza ili hata ile hatua hatua zile zisionekane. Kwa hiyo kweli tukawa tumejitokeza pale. Kwenye kujitokeza sasa tunaelekea wapi? Inabidi sisi twende kwenye chemba ya kapteni. Tukapande juu sasa kule, twende kwenye meli juu kabisa. Katika kutaka kupanda sasa kule tukakutana na mtu mmoja ambaye ni surveyor mule kwenye meli. Yule mtu tu alivyotuona kaanza katoa radio call, kaanza kuwasiliana na wenzie, bwana kuna watu humu wamezamia, wanaongea Kiingereza yule pale mwamba. Kuna watu wamezamia, kuna watu wamezamia. Kwa hiyo kweli ikabidi sisi tuwekwe chini ya ulinzi pale, tukawa tupo chini ya ulinzi. Basi chini ya ulinzi katika kuna nini kutuojioji sasa pale. Wanatuoji, wameanza yule Mwethiopia na alikuwa anaongea lugha kama tatu hivi, anaongea Kiitaliano, Kiingereza pamoja na Kifaransa, tuseme na Kiswahili na lugha ya kwao. Ikabidi sasa yule ndo konta wetu pale ambaye anawaelekeza, bwana sisi hapa sisi tumetokea Mombasa tunaelekea Australia. Australia nyewe mnaenda sehemu gani? Jamaa yule akasema bwana sisi tunaenda Liverpool Street, ambao Liverpool Street yenyewe hiyo ipo karibu na wapi? Karibu na poti ambayo ipo sehemu moja anapaita Lincoln. Yaani hiyo ndio kituo ambacho ni bandari kubwa ambayo meli nyingi zinafikia pale. Kwa kweli kumuelezea vile, akamwambia mnaenda huku kwa njia gani na kwa nini mmezamia? Yule jamaa anaelezea sasa kwamba sisi maisha yetu magumu tulipotoka.
Wakati huo lugha inayotumika hapo ni Kiingereza.
Hapo anatumia Kiingereza sasa.
Na hiyo meli ilikuwa ni ya wakina nani?
Meli ile pale inatoka Australia inakuja Mombasa. Inapitia Tanzania inaenda Mombasa, afu inang'oa tena nanga inarudi Australia.
Okay.
Kweli kwa hiyo pale tukawa tumehojiwa hojiwa, yani yule mwenzetu anatoa maelezo, sisi wengine ile ambacho tunaelewa tu kilugha fulani cha kuombea maji, tukawa na sisi tunasikiliza, mengine tunayaelewa, mengine tunaona asije kutupoteza. Basi mwisho wa siku tumehojiwa hojiwa, tukachukuliwa, tukapelekwa kwenye chemba nyingine ambayo hiyo tuseme wana wenyewe wanaita lock room, tuseme ni chumba fulani ambacho wenyewe wanakuwaga wanawekeaga mizigo yao, mabegi yao nini. Tukaenda tukaekwa kule, kwamba hapo inabidi si meli inapotia nanga tu pale Port Lincoln, ina maana si inabidi tuchukuliwe tupelekwe wapi? Kituo cha polisi. Kweli tukawa tumekaa sasa tunasubiria mwafaka wetu utakuwa vipi. Namuuliza ndugu yangu yule bwana Alfred, sasa hapa itakuwaje ndugu yangu, na ndo kama hivi sisi tushakwama tunaenda jela. Yule mwamba ananiambia wewe usiogope, jela huko sio kama ya Tanzania. Alafu mbona kuna ustaarabu mwingine mwingi tu ambao tutakutana nao. Basi kipindi tunapelekwa kwenye kile chumba, mimi nikamwambia Alfred, bwana aulize ndugu yetu alimuona. Katika kuuliza pale sasa yule akanamuuliza yule Mwethiopia, anamuuliza surveyor yule wa ile pale meli, bwana kuliko kuna ndugu yetu. Akaambia ndugu yenu tumemhoji, tumemuuliza kama kuna watu wengine ila amekataa. Kwa hiyo yupo sehemu salama, nyie msijali, mtakutana naye mbele ya safari. Kweli siku tuambia vile, tukaona sasa kwa nini ndugu yetu yupo sehemu nyingine afu sisi tupo tunawekwa sehemu nyingine. Basi tukabaki na maswali wa kutujibu hakuna. Katika ile meli sasa kulikuwa kuna sailor mmoja ambaye alikuwa yule jamaa alikuwa ni Mkenya, ila anafanya kazi kwenye ile pale meli, naye ni seaman, ila yeye seaman yule pale ambaye kasomea na vitu vile nini vya kwenye meli anajua. Ikabidi sasa yule ndo akawa muda mwingi anakuja pale kutuchungulia, anatuuliza uliza vile vile, vipi mmekula? Sisi tunaambia bwana hatujala. Mjala mna siku ya ngapi? Tunaambia sisi tuna siku ya 4 hatujala. Tunaambia basi vumilieni, mimi nitawaleteni chakula, afu safari mbona hapo bado fupi, bado siku 5 tufike. Kweli si kabidi tuvumilie. Katika kuvumilia, tunavumilia pale, tunakaa, tunabadilishana mawazo hapa na pale, tukifika huko inakuwaje? Yule Mwethiopia sasa ndio ikabidi atufungue sisi. Anatuambia umesikia, yani hapa tupo sasa, kwanza mpaka tunaekwa hapa tunaambiwa tusubiri safari ifike, ili tupo ni zari. Kwa hiyo nyinyi vumilieni, tutakapofika huko mbona hatuwezi kukosa hela yoyote, sisi tutapata hela na maisha yataendelea. Ikiwezekana kama mtaweza, itabidi sisi tu escape kipindi tunapelekwa kituo cha polisi, sisi tufanyeje? Tu escape. Mimi nikaa nafikiria sasa ku escape tena polisi, yes, tunaweza hata tukapigwa risasi kwa staili hiyo.
Alafu ni nchi za watu.
Alafu nchi za watu, tukiescape tunaenda wapi? Jibu halipatikani. Ikabidi tusikilizie, tusubiri mwafaka. Siku ya 5 ya 6 alfajiri ndio tunaingia sasa ile pale Australia ile kusini, North Australia.
Tunafika zetu pale Port Lincoln, ikapigwa simu kituo cha karibu tu cha polisi pale, ikaja helikopta, kuja helikopta mpaka pale na maaskari, ikabidi sisi tusachiwe sachiwe kama tuna silaha nini, hatuna silaha yoyote, ikabidi tusongeshwe sasa. Tunasongeshwa, kusongeshwa, ikabidi sasa kwenye helikopta tusipandishwe, wakaja askari tu wa kawaida na gari, tukapakizwa kwenye gari, tumekula pingu, mkala pingu muda huo sasa hapo wote tumekonda vibaya mno, yani kutoka na mazingira.
Ndani ya hizo wiki 2.5.
Wiki tatu, ni siku 21 yani ndio mpaka tunafika kule. Ina maana sisi tulikuwa katika mazingira magumu. Si unajua mtu ambaye umekaa sehemu afu na mawazo au relax au uendi popote au ulali vizuri, muda mwingi unakuwa umesimama. Kula ndio hivyo, vyakula vyenyewe tulivyokuwa tumebeba vile ni vyakula fulani ambavyo yani ni part time tu mnakula ili mradi msife. Na maji tu ndio tulikuwa tunakunywa. Hakuna kitu kingine chochote ambacho tulikuwa tunatumia. Basi tukachukuliwa tukapelekwa kituo cha polisi. Tupo njiani tunahojiana sasa pale, au tukienda huku tunajielezea vipi? Yule Mwethiopia anatuambia nyie msiwaze, sisi hapa masimeni na hakuna cha kuongopa tena, sisi ni masimeni tunaenda huko na kisheria, yani Umoja wa Mataifa lazima tulipwe, kwa sababu sisi mpaka tumefanikiwa kufika huko hawajatuone, na maana uzembe ni wa kwao wao.
Sheria iko hivyo.
Kisheria ndio iko hivyo, yani simeni yoyote kama anazamia meli na maana akiibuka kule, na ndio maana meli za Kijapani hizi, yani kama ukizamia meli ya Kijapani, Wajapani mara nyingi huwaga wanawatosa tu kwenye maji. Yani wana roho mbaya sana yani.
Wana roho mbaya. Nasikiaga ni Wagiriki, kuzamia meli ya Kigiriki ndio hatari.
Asa, Wagiriki zamani ndio ilikuwa na mambo yao, na Wagiriki tu walikuwa mbona sio hivyo tu, walikuwa wanafanya vitu vingi sana vya ajabu. Mtu anakufanyia vitu vya ajabu yani. Mwingine unakuta anakukata tu hata kidole afu unatupwa kwenye maji. Ukitupwa kwenye maji na maana na ile kina kirefu lazima utaliwa tu na samaki. Wengine wenye huruma anakutupa hata na pipa. Kwa hiyo wewe utajua mwenyewe ujitetee vipi. Mwingine anakutupa hivyo hivyo, utajua mwenyewe ufanyeje. Basi tulivyofika pale kituo cha polisi, yule mwamba kanatuelekeza anatuambia, bwana, hapa sisi lazima tutahudumiwa vizuri, tuna chakula tutapewa na malazi, tutalala sehemu nzuri, tusio kama jela za Tanzania. Kweli tulivyofika pale, mtaa mmoja unaitwa Liverpool Street. Hiyo ipo karibu tu na Lincoln maeneo ya karibia na bandari. Tukaenda pale kwa ng'ambo, kulikuwa kuna sehemu moja walikuwa wanauza chakula, ni store ya vyakula. Hiyo sehemu moja wanapaita discount center, lakini ni jina lake kabisa panaitwa Cheap as Chips.
Cheap as chips.
Cheap as Chips. Yani sehemu wanauza uza misosi.